Nikukaribishe sana. Mimi naitwa King Davi na leo kwenye exclusive interview ambayo tuko nayo siku ya leo tumebahatika kuwa na kijana mkereketo, lakini pia ni mdau mkubwa kabisa wa maendeleo katika Chama cha Mapinduzi ndani ya Tarime, lakini pia hata nchi ya Tanzania kiujumla. Na huyu si mwingine, tunamzungumzia Jack Kangoye. Habari yako kaka?
Aise, salama kabisa.
Habari za siku nyingi.
Njema.
Naona nyumbani ndio tunarejea, hatupo sana.
Tunarejea, tuko nje kimajukumu, lakini lazima turudi nyumbani, si unajua tena.
Ndio. Okay. Okay.
Yeah.
Tamanio langu kubwa huko ulikokuwa mzima wa afya kabisa na tumerejea tena.
Namshukuru Mungu kabisa. Kabisa kabisa kabisa.
Baada ya kurejea, mimi ningetamani kufahamu nini lengo kubwa la kukurejesha nyumbani.
Nirudi nyumbani kuja kushirikiana na ndugu zangu, maana sasa hizi tunajua ni kipindi cha uchaguzi, serikali za mitaa.
Okay.
Sasa rasmi kabisa kesho uzinduzi unafanyika sehemu mbalimbali na sehemu zingine zitafanyika kesho kutwa, lakini tumekuja kwa ajili ya kushikamana tukisaidia chama chetu cha Mapinduzi kiweze kushika dola.
Okay. Tumekufuata hapa na tumekuitisha interview hii ni kwa sababu ya siku ya kesho na kesho kutwa ndio uzinduzi wa haya mambo kama ulivyosema yanaanza, na natamani kufahamu wewe kama kijana ambaye ni mkereketo wa Chama cha Mapinduzi umejipanga vipi?
Ndio. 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 Kiuhalisia kabisa, tunajua chama chetu tunaanzia chini kabisa, kwenye ngazi ya mabalozi, mashina kwenda kuja juu.
Kabisa.
Sasa mimi ambacho nimechokifanya kwanza kabisa, mimi ni kada ya Chama cha Mapinduzi na Tarime ni nyumbani, na baada ya kujua hivyo, baadhi ya ndugu zangu kwa maana viongozi kwenye ngazi ya kata waliniomba nije tusaidie nao.
Okay. Ndio. Okay.
2020 niligombea ubunge na hiyo ndio ilinipa chachu au ilitoa chachu kwa viongozi, kwa sababu na huyu ni kada na ni mtu ambaye ni mkereketwa anaipenda Tarime, tumuombe aje ashirikiane na sisi.
Kabisa. Okay.
Kwa hiyo nikabidi nije.
Okay. 2020 ambao ulisema uligombea, ulipata challenge gani au experience ipi ambayo inawezekana ikaja kusaidia ufanisi mzuri katika uchaguzi mdogo wa wenyeviti wa mitaa?
Kwa kweli, kwanza labda niseme kitu kimoja. Kuna kitu nimejifunza ndani ya Chama cha Mapinduzi.
Okay.
Kuna kitu kinaitwa uvumilivu ambacho kimenifunza. Mimi niligombea 2020 nikafanikiwa kuongoza ndani ya chama chetu, lakini chama kilipendekeza kuwa mgombea nje huko. Lakini kitu kinaitwa uvumilivu ndio kimefanya leo nimekuwa niko hapa. Maana nilikuwa sina uvumilivu. Wako wengi ambao wakikatwa wanahama, baadaye wanarudi, lakini wapo wengine hata wakishindwa wanahama na baadaye wanafanya nini?
Ona.
Wanarudi. Lakini mimi baada ya kupumzishwa sikufikiria wala sikutetereka.
Okay.
Nilitulia, maana bado ni kijana, nikajua tuna kesho nyingi. Kwa hiyo ule kitu kinaitwa uvumilivu ndio kimenifanya mpaka leo niko hapa kwa ajili ya kuweza kusaidiana na ndugu zangu. Na ndicho ambacho kimefanya baadhi ya viongozi kuona kwamba huyu kijana anafaa kuweza kushirikiana na sisi kwa sababu amekomaa kisiasa. Maana si jambo dogo ndugu yangu kushinda na kukatwa.
Kabisa.
Maana leo kwa sababu ujue inatumia resources, unatumia muda wako, unatumia vitu vingi, lakini niko hapa kwa sababu ya hicho kitu.
Kabisa. Yeah.
Na ndio imefanya viongozi kuona kwamba huyu kijana anaweza akashirikiana na sisi. Ndio maana naomba nikaja kushirikiana nao.
Sawa, nataka nifahamu ulichukulia vipi ile hali ya kukatwa, lakini pia unaweza ikakusaidia pia sasa hivi kuwashauri baadhi ya watu ambao wamekatwa ni kwa sababu ya sababu mbalimbali. Unaweza ukawatia moyo sasa ili tuwarudishe, hata kama wamekatwa waweze kushirikiana na hao viongozi ambao wenyewe wameteuliwa kwa ajili ya kuweza kugombea uwenyeviti. Manake hiyo hali tayari wewe umeshaizoea. Sasa una nini cha kuambia hao ambao tayari pia wamefanya hivyo ili tuwarudishe pamoja kwa ajili ya kuweza kusaidia chama?
Kwanza mimi niseme kitu kimoja, nijaribu kuwashirikisha baadhi ya viongozi waweze kuwaita wale ambao walikatwa. Tunasema nini? Wanavunja makundi. Kwa baadhi ya rafiki zangu ambao ni madiwani, wenye viti wa mitaa ambao walifanikiwa kushinda, ambao wamependekezwa kuwa wagombea, nikajaribu kuwashawishi, hebu jaribuni kuwatafuta wale ambao nini wamekatwa, mkae muwe kitu kimoja.
Okay. Pendekezo wamekatwa. Yeah.
Maana yule ambaye amekatwa si kwamba hapendeki, anaweza kana mtu wake mmoja tu akakusaidia kuweza kufanya nini, kuweza kushinda.
Kabisa. Au kundi la watu.
Kwa hiyo hiyo kwa sehemu kubwa sana imefanyika. Lakini Chama cha Mapinduzi bahati nzuri sana, tuna watu au tuna wanachama ambao kwa sehemu kubwa wanajielewa.
Yeah.
Likitokea swala kama hili, mara nyingi huwa wanarudi wanakuwa kitu kimoja. Tunasaidiana tuweza kuvuka hii ingwe. Maana tunajua kabisa kwamba Ushindi wetu au ushindi ndani ya chama unakuwa na nafasi kubwa sana hapo baadaye.
Okay.
Hatatumia nguvu kubwa sana.
Kabisa.
Yeah.
Okay, sawa. Kwa hiyo neno lako ni kwamba tuweze kuwarejesha, tuwe pamoja kwa ajili ya kuweza kupata ushindi.
Kabisa kabisa kabisa.
Okay. Wewe kama wewe binafsi sasa umejipanga vipi kusapoti uchaguzi mdogo wa wenye viti wa serikali za mtaa? Binafsi wewe kama wewe ambaye ni mkereketo.
Asante. Mimi bana, baada ya kuitwa nilipata kuwatembelea, maanake nilialikwa, nikawatembelea wenye viti. Maanake kwanza walianza kupiga simu, unajua wao wana raise resources.
Okay.
Unajua uchaguzi wowote ni gharama, unaona eh?
Yeah, kabisa.
Kuzunguka hapa, kuweka mafuta, vipeperushi, sijui vyote zinahitaji gharama hizo.
PA kabisa.
Kwa hiyo maadamu walijua kwamba mimi ni mdau, walikuwa wananipigia simu.
Yeah.
Sasa nikasema kuanza kufanya hivi kwa moja moja pia haitaleta picha nzuri. Lakini pia nikasema kutoa labda rasilimali pesa tu haisaidii sana. Lazima ukutane nao kuweza kuwaasa, kuweza kuwashauri, au sio? Kwa uzoefu wangu mdogo ambao nilionao, nikasema basi niutumie huu kuweza kufanya nini?
Okay.
Kushauriana na hawa wagombea. Maana sisi lengo letu kabisa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Tarime ni kuhakikisha kwamba tunashinda kwenye mitaa yote. Lakini naamini pia kamati ya siasa ya chama chetu ya wilaya itatumia busara kuweza kuwaunganisha wadau mbalimbali ambao wako ndani ya Tarime na nje ya Tarime kuweza kushirikiana kuweza kufanya nini? Kushinda. Kwa swali lako sasa, mimi kama mimi kama Jackson Kangoye, mimi nimeshafanya hilo swala.
Kama Jackie
Maana najua uzinduzi ni kesho na kesho kutwa. Sasa ukisema kwamba utafanya baadaye itakuwa haina maana. Watu wanataka wasaidiwe sasa. Umeona eh?
na waone
Mtu anataka apate uwezesho saizi ili angalau siku ya kesho aweze kufanya vitu vingine.
kabisa.
Na tunajua kwamba ili muweze kufanya vizuri lazima angalau muweze kuwa na ule ukijani ule unjano ule unaleta hamasa kubwa sana.
Utaradadi
Kwa hiyo hawa ndugu zetu mabalozi tumeweza kuwafikia, tumeweza kuongea nao, unaona eh? Tumeweza kuwashawishi tuwe kitu kimoja, tupambane. Maana unajua kiukweli kada ya mabalozi asilimia zaidi ya 80 huwa ni umri ni watu wazima fulani. Kwa hiyo wale wazee wetu wakati mwingine sababu wanakipenda Chama cha Mapinduzi na wale hawalipi mshahara, ni watu ambao wanajitoa kwa sehemu kubwa sana.
ya kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo ni kada ambayo lazima kwa sehemu kubwa sana tuweze kuisaidia au tuweze kuipandisha, kuipa thamani.
Kabisa.
Kwa hiyo tumeweza kufanya hivyo, angalau wakienda kwenye uzinduzi basi angalau wang'ae. Kwa hiyo tumeweza kuwapa ma t-shirt hayo ili waweze kung'aa, lakini pia angalau mwingine anaweza akatembea umbali kidogo basi asikose hata kupanda boda boda basi pikipiki ili aweze kufika.
Okay. T-shirt. Usafiri, pikipiki, bajaji.
Yes. Kwa hiyo tumeweza kufanya vitu kama hivyo, lakini pia na wenye viti nao unajua wana uhitaji, wanatumia watu, si unajua sababu wana wapambe, unajua kuna watu ambao wanawasaidia makampena.
Kabisa. Kabisa.
Hawa wote hawa kumbuka, wana shughuli zao binafsi ambazo wakati mwingine wanatakiwa wazifunge au waache shughuli zao waje kufanya kazi huko. Wale watu watafika kule, watakunywa maji ya kunywa, watafanya nini? Kwa hiyo vitu vyote tumekwambia kwamba uchaguzi unahitaji gharama.
Gharama.
Kwa hiyo nao niliweza kuona namna gani tunaweza tukawafikia, lakini pia tunaweza tukashauriana nao, lakini pia tunaweza kufanya kama kitu kimoja ili tuweze kufanikiwa, tuweze kushinda.
Okay.
Kada hizi zote zikiungana, ndugu yangu, mimi nakwambia sio Tarime tu, Tanzania nzima hamna upinzani. Upinzani unatokana ndani ya sisi wenyewe.
Sisi wenyewe.
Umeona eh? Na unatokana wakati gani? Wakati wa uchaguzi unapokwisha sasa, yanatokea makundi, kundi hili, kundi hili na kundi hili, umeona? Au kiachilia mbali hilo, kundi jingine ambalo linakuja, kuna kundi hilo mojawapo, kundi ambalo baada ya watu kukatwa wanatawanyika, lakini kundi la pili ni watu ambao wanakuwa wana nia ya kugombea hapo baadaye. Maana mwakani tuna uchaguzi mkuu wa udiwani, ubunge na urais.
Yeah, na ubunge na viti maalum. Okay.
Na viti maalum kwa ujumla, kwa maana ubunge huko. Kwa hiyo ukiangalia hawa ambao wana nia ya baadaye na wenyewe waga wanaingiliamo kwenye chaguzi hizi. Unasikia mtu sema anapanga safu.
Kweli kabisa.
Unaona eh? Sasa ukisema upange safu, wanapanga safu, afu bahati mbaya mtu wako anapigwa. Unarudi na mtu wako unakaa naye nyuma. Yule aliyeshinda sio mtu wako. Ameshinda mtu wa Jackson, unaona eh? Aliyeshinda ni mtu wa fulani. Bahati mbaya sana sasa yule ambaye ameshinda atarudi nyuma na mtu wake. Hata ingia kusapoti ili jukumu.
Okay.
Hapo tunapeleka upinzani ndani nini? Ndani ya chama chetu cha Mapinduzi. Kwa hiyo kiukweli kabisa kama tukiwa wamoja wote hakuna upinzani. Upinzani ni Ni dhaifu sana kabisa kabisa.
Okay. Nataka kufahamu tumewafikia wenye viti wote na au mabalozi wote kwa upande wako kama Jack?
Yeah, kama Jackson Kangoye mimi nimeweza kufanya hivyo. Yeah.
Okay. Na mapokezi yamekuwa aina gani?
Mapokezi yamekuwa makubwa kwa sababu nilipata ushirikiano kwenye kamati ya siasa za kata, wakaweza kufanya mambo kama hayo. Maana nilitengeneza formality, maana wale unajua huu uchaguzi upo kwenye mitaa, uko kwenye ngazi ya chini kabisa, si ndio eh?
Yeah, kabisa kabisa.
Kwa hiyo ni lazima tuweze kuwafikia kule, lazima tuwafate. Umeona eh? Tukisema tukae tu huku juu huku ndugu yangu, sababu sisi lengo letu si tutoe pesa tuchange tu, lakini pia lazima tuwafikie wale watu ambao wako chini kule, kwa maana ya mitaa.
Okay.
Kwa hiyo mimi nilifanya hivyo.
Sawa, mimi ningetamani tujikite kwa vijana.
Naam.
Sisi kama wewe unawakilisha vijana.
Naam, naam. Naam.
Imekuwepo kasumba ya vijana wengi kujiweka katika makundi tofauti tofauti, na katika makundi hayo wakiwa kwenye chama hichi kimoja.
Kimoja.
Unahisi ni kwa nini haya makundi huwa yanajitokeza kwenye chama kimoja, na una nini cha kuwashauri vijana ambao sio wote, kadhalika ambao wanafanya hivyo, na hichi kinapoteza ile ubora wa kuweza kukiinua kile chama?
Yeah. Kwa kweli kwanza kwenye hili nataka niwashauri wanasiasa wenzangu. Sisi ndio tunawaharibu vijana kabisa. Kuna kasumba huwa inatokea. Kwa mfano watu tunakuta vijana wamekaa baa. Imagine au pigia simu, Kangoye, tuko hapa vijana 12. Wote tunakupenda sisi bana. Na mwakani lazima ushinde ubunge. Hem, tuletee kreti mbili za bia. Unatuma. Anajijengea kumbe. Sasa wako 12 kwa mfano. Yule tukapiga simu mtu mmoja. Kesho sema kama pesa itatumwa, kesho atampigia mtu mwingine.
Kabisa kabisa.
Lakini tukiacha idhana, umeona kwamba bana tuko hivi, hapana bana. Unaona hatuendi hivyo. Na mimi kiukweli, mimi kama kuna mtu anaweza akasema, unaona nitashangaa sana. Mimi ikipigwa simu ya tuko wa ba, kwa kweli siwezi kufanya jambo kama hilo. Jambo ambalo nikafanya, kuna jambo tuko hivi, tunataka kufanya hivi kwa ajili ya maendeleo.
Maendeleo.
Maana kwa sababu vijana wengi sana wana niseme binadamu wanapenda mteremko. Binadamu yoyote, hata mimi nikikuta kuna sehemu ambayo iko nani, siwezi kwenda sehemu ambayo ni ngumu.
Kwa mteremko.
Lakini sasa ukiona kwamba ule mteremko, je, una sustainability yake ikoje? Umeona? Mara nyingi sana ni ndogo, utatuma kwa shilingi 60,000. 60,000 utakunywa bia itaisha. Kesho utaamka tena na umeona?
Kitu kingine.
Alafu akiamka kesho yake akanyimwa, atawaza nini? Umeona? Tena kwa kibaka tena kwa kitu gani? Umeona? Lazima ufanye uhalifu ili uweze kuishi siku hiyo. Hamna njia nyingine. Lakini tukiwatengenezea mazingira mazuri itawasaidia sana.
Okay.
Tarime kuna fursa nyingi sana ndugu yangu. Nakwambia Tarime kuna fursa nyingi sana. Sema tu ni kwamba nataka tu niseme ukweli ni mchungu. Viongozi tumekuwa sehemu kubwa sana ya kudidimiza maendeleo.
Okay. Viongozi tumekuwa.
Viongozi maana yake ni nini? Tarime tuna fursa. Na tunatoa mfano Tarime ambao mimi natokea.
Yeah.
Umeona? Tunajiuliza kwa mfano leo tuna swala la tuna zao la ndizi. Si ndio?
Yaani nakubali sana.
Kwa sehemu kubwa sana huko. Achilia mbali viazi, achilia mbali vitu gani vile. Umeona? Lakini tunashindwa kuangalia okay, hivi ndizi inaweza ikaproduce kitu gani? Achilia mbali kwamba ndizi tunachukua tunasafisha kwenda Dar es Salaam au kwenda sijui Dodoma na lakini je, hatuwezi tukaprocess ndizi hapa hapa tukatengeneza kitu kikatoka, kwa maana kuweka hata kiwanda hapa.
Kabisa. Mikoa mbalimbali.
Umeona? Sasa sisi wenyewe ndio tumekuwa wadidimizaji wa masuala kama haya.
Mezani. Okay, sawa sawa.
Unaona?
Okay. Na mimi natamani kufahamu kitu kimoja, na pia unaweza ka share experience na sisi. Unahisi ni kwa nini vijana hutumika kipindi mtu anahitaji kitu, hususan kwenye masuala zima ya siasa, alafu and then baada ya kufaulu wale vijana wanaachwa, yani vile ambavyo ilivyokuwa, mwisho wa siku wanaishiwa hiyo ndio kununuliwa hizo bia kama ulivyosema, crate kadhaa, lakini sasa hawaendelezwi. Sio tu hata wale ambao tu wamemsupport mtu au walisapoti, yani kumekuwepo na tatizo la kutokuwa support vijana ambao wapo sehemu husika ambao wangesapotiwa moja mbili tatu, kama ulivyotolea mfano. Unahisi ni kwa nini viongozi wengi wameshindwa na tufanyeje sasa?
Kwa mfano nasema kwa Tarime tuna kada mbili. Tuna kada ya vijana ambao wako ndani ya Chama cha Mapinduzi, unaitwa Umoja wa Vijana, si ndio wa CCM.
Kabisa.
Kuna kada nyingine ya vijana ambao hawana chama.
Okay.
Labda na wanavyama vingine. Kada ziko za aina mbili. Kwanza kada ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wamekuwa na fursa nyingi ambazo wakati mwingine wanazitengeneza. Mimi nataka nitoe ushahidi. Mimi nimeshiriki harambee ya kusaidia Umoja wa Vijana mkoa wa Mara kwa ajili ya kuweza kujikwamua kiuchumi, walikuja na shughuli yao. Niliwasapoti vitu vya kutosha. Lakini leo ukiuliza mzee, hamna hata kitu kimoja ambacho kipo. Nasikia waligawana watu wakaondoka zao. Sasa kidogo hii wakati mwingine inatia ukakasi.
Uvivu kidogo ya kazi.
Umeona eh? Lakini pia nimesikia hata baadhi ya wadau wamekuwa wakifanya hivi kwenye kada ya Chama cha Mapinduzi, kwa maana Umoja wa Vijana.
Okay.
Mwisho wa siku watu wanasema kwamba okay, labda hawa vijana huwa hawataki labda staili hii sasa. Na ndio maana mwisho wa siku wanaishia kutumika. Umeona eh? Wanatumika kwa staili gani? Maanake unakuja na bahati mbaya sana wao wanapokuja wanakuja kwa dhana ya kupata mzigo.
Mzigo wewe.
Na sasa kama mimi nimeweza kununua, si ndio eh? Nimeweza kununua service yako, nikimaliza tunaachana, inaitwa hivyo eh? Unaona eh? Nimeinunua, baada ya hapo tunaachana. Ndio maana mara nyingi sana huwa wanatupa kwa sababu ya staili
Kwa kuna namna ya vijana kubadilika.
kabisa,
Hapa leo nataka nizungumzie kuna vijana ambao wapo Chama cha Mapinduzi, lakini kuna ambao pia wako vyama vingine mbalimbali na ambao hawana vyama.
na ambao wana vyama pia.
Sasa mimi nataka nizungumzie wale ambao hawana vyama. Wewe kama Jackie umetumia utaratibu upi sasa kuwashawishi, au Chama cha Mapinduzi kimetumia mkakati upi kuwashawishi wale vijana au mwananchi yoyote ambaye hana chama na hataki kuamini chama chochote ili aweze kuja katika Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya kusapoti maendeleo ya taifa hili? Kwa sababu wapo vijana ambao hawaamini katika siasa na hawaamini katika vyama. Yeah.
Ya, kabisa kabisa. Nashukuru sana kwa swali zuri. Unajua iko hivi, mara nyingi sana pia sisi huwa tunaamini kwenye uongozi bora, na hata mimi leo ukiniuliza ni kwa nini nagombea ubunge, na mipango yangu na mawazo yangu na plan zangu, lazima kila mtu anapoenda anakuwa na vision zake kwamba nagombea ubunge ili nije nifanye kitu fulani. Na ndio maana wakati mwingine wanasema kwamba unapokosa ile nafasi huwa unarudi nyuma, yule anayeshinda anakuja kutekeleza yale kwake ambayo alikuwa anafikiria. Umeona eh? Mimi moja ya fursa ambazo nilikuwa naziona ndio nilikuwa nakwambia kama haya. So anakuwa na viwanda vidogo vidogo. Umeona eh? Ambao katika viwanda vidogo vidogo hivi kiukweli pia vijana lazima wapewe, sio kipaumbele tu, lazima wapewe guidance.
Okay.
Umeona eh? Ukisema kwamba leo natoa, ukitoa sema unafungua kiwanda cha kusindika au cha kutengeneza zile crisps za ndizi zile, si ndio eh? Alafu ukawachia, lakini ukiwekea guidance wakawepo vijana pale wakawa wanafaidi kulingana na ile pale. Maana yake nini? Si kwamba labda kinakuwa labda unachukua kinakuwa cha kwao, lakini kile kiwanda kinatoa ajira kwa vijana wengi. Kwa maana kwamba kwanza kuna watu walikuwa wanaweza kata ndizi, kuna ambao wanaweza wakatoa wakachukua wakaanza kupeleka sehemu zingine, umeona eh?
Wanaweza kufanya kazi mle ndani.
Ehe. Kwa yani, kwa kutengeneza kitu kama hicho tu unaanza kuingiza vijana.
Wakuta
Wapo watu kwa mfano ukiangalia watu ambao wameleta biashara mbalimbali kubwa ambazo unajua zimeajiri watu. Angalau kuna kwa mfano pale stendi pale imechukua vijana wengi sana ambao wanafanya nani? Wanafanya biashara kwa maana ya service, si ndio eh?
biashara.
Ile stendi ikaondoka, vijana wakaondoka wote wale. Wakaingia mtaani hawana shughuli yoyote. Ndugu yangu, unajua nini kinaweza kutokea?
Hali mbaya sana.
Hali itakuwa mbaya. Kwa vitu kama vile ambavyo vinafanyika vikaongezeka na vingine vitasaidia sana.
Okay.
Yeah.
Sawa, mimi nafikiri tunao mengi ya kuzungumza sana.
Naam.
Labda sasa tuhitimishe kwa kusema kwamba ni nini wito wako kuelekea uchaguzi. Tunaanza na uzinduzi ambao ni unaanza kesho, lakini pia baada ya hapo ndio uchaguzi wenyewe sasa, kampeni, alafu baada ya kampeni ni uchaguzi.
Naam. Kampeni. Ndio.
Hizo sehemu tatu sasa, ni nini wito wako? Kuanzia kwenye uzinduzi, kampeni, alafu mwisho siku ni uchaguzi.
Wito wangu kwanza, sisi kama makada na kama viongozi wa Chama cha Mapinduzi tuungane tuwe kitu kimoja. Yaani masuala ya, naamini masuala ya 2025 hayo ni, hizo ni kudra za Mwenyezi Mungu. Hatujui nani atakuwa nani. Umeona eh? Hatima ya mtu huwa inatokana na Mungu. Wanasema kwamba kiongozi huwa anachaguliwa na watu, si ndio eh? Lakini wanasema ametokana na Mungu. Umeona eh? Kwa hiyo automatically sisi hatujui kesho yetu itakuwa ipi, si ndio eh? Kwa hiyo tukiungana Kama viongozi, kama makada ambao tuna malengo ya baadaye, tunaweza tukaleta ushindi mkubwa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Manake ushindi wa 2025 uchaguzi mkuu unatokana na ushindi wa sasa wa serikali za mitaa. Unapata picha Kwamba leo ikionekana Chama cha Mapinduzi kimeshinda kwa asilimia labda 30, manake ni nini?
Kabisa.
Manake ni kwamba huko nje huko. Manake kwanza wananchi ni wengi kushinda watu ambao wana vyama.
Kabisa.
Kwa maana Chama cha Mapinduzi na vyama vingine inaweza kufika hata nusu tu labda ya wananchi ambao hawana vyama. Kwa wale huwa wanakaa wanaangalia. Unaona eh? Chama kimeshinda kwa asilimia 38, wanasema chama kimekosa nini? Kimekosa mvuto. Unaona eh? Automatically tunapeleka dhana mbaya kwa 2025 kama kimekosa mvuto chama hichi. Lakini tukishinda kwa asilimia kubwa, chama kinaendelea kupendwa. Thamani ya Chama cha Mapinduzi kinaongezeka. Lakini nani akutoa hiyo thamani? Ni sisi wenyewe. Tukiungana, thamani itakuwa ni kubwa. Hayo ya mbele ni matarajio ambayo hatujui nani atakuwa nani kwa wakati gani. Unaona? Maana leo ndugu yangu naweza nimetolewa kuwa mgombea wa serikali ya mtaa, mwenyekiti, inafika tarehe 26 mzee, Mungu ananichukua.
Kabisa.
Unaona eh? Kwa hiyo haya yote ni matarajio ambayo yanakuja baada, yanakuja baada ya.
Kabisa.
Kwa hiyo tukisema wote tuungane, tuwe kitu kimoja, tupambane kwa ajili ya kusaidia chama chetu. Kiukweli kama nilivyosema mwanzoni, hakuna upinzani. Upinzani uko ndani ya sisi wenyewe.
Okay. Kwa kikubwa ni umoja.
Umoja tu.
Sawa, mimi nikushukuru sana. Labda una lolote la kulizungumzia kwa kumalizia kuhusiana pia na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye anahakikisha amani, lakini pia ndio tunazungumzia kama makamu wetu ambaye anaongoza kila kitu.
Kikubwa zaidi hata leo tunavyojivunia yote haya, naposema kwamba hamna upinzani, maana upinzani unakuja baada ya kulegalega kwa viongozi wa juu. Umeona eh? Viongozi wetu wakilegalega lazima upinzani utakuwepo. Leo nakwambia hamna upinzani ni kwa sababu ya uimara na udhubutu wa rais wetu ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Anafanya kazi kubwa sana. Ukiangalia leo tunaenda kugombea serikali za mitaa, hao wenye viti wa mitaa hawa na wajumbe wana mengi ya kusema kwenye kampeni. Tutayasikia watasema.
Kabisa.
Make ukiangalia vituo vya afya vimejengwa vingi sana.
Kabisa.
Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametoa vitu vingi sana.
Shule pia.
Ameshusha shule. Umeona eh? Kwa sasa angalau watoto wanaenda hawawazi bana ada sijui nini umbali.
Umbali.
Umeona eh? Maana wakati mwingine ndio umbali kunapelekea hata watoto wetu kubakwa na vitu vingine. Imepunguzwa sasa. Mtoto anatoka hapa anaingia upande wa pili anaingia shuleni.
Karibu sana ya.
Kwa vyote hivi ni kazi ya Chama cha Mapinduzi ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Rais, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo kazi hizi na mama huyu mama halali bana, leo yuko huku, kesho yuko huku. Maana kwa sababu mama anasafiri sana. Ni lazima utengeneze mahusiano. Ndugu yangu, mimi leo sipo Tarime.
Marafiki.
Unaona eh? Nipo kwenye mikoa mingine huko. Najenga marafiki, mahusiano ili nirudi wapi?
Marafiki wapya. Tarime.
Nyumbani kuja kuwekeza.
Leta kitu kipya pia.
Bila hivyo ndugu yangu haitowezekana, mkifungiana ndani tu hivi. Hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo ni lazima mama anatoka, anaenda anajenga mahusiano na nani makubwa huko, mataasisi makubwa ya kiuchumi.
Yeah.
Anapata fursa anarudisha nyumbani. Kwa hiyo ni lazima tumuunge mkono, ni lazima tumpongeze, lakini zaidi ya yote tumuombee ili tuweze kufanikisha haya tunayofanya.
Mimi nikushukuru sana Jackie.
Asante sana.
Na nafikiri tutaendelea kujuzana ambayo yapo na tutaendelea kutafuta kwa ajili ya kuweza kuzungumza na watu ili watu waweze kuelewa vile ambavyo inatakiwa ifanyike.